Bongo Trendy TV.
Kwenye exclusive bwana, tuko na dada yetu wa faida kabisa Riyama Ally. Kwanza tukupe hongera kwa kipindi kizuri kabisa cha Jirani. Hongera sana.
Asante sana.
Mwanzo mzuri unauona mwenyewe, keki zimekuwa nyingi leo.
Mashallah.
Sawa, nataka unipe pia muono wako, mtazamo wako juu ya kipindi hichi ambacho leo rasmi umeenda kufanya na Mwijaku DC, lakini pia na dada yetu pendwa kabisa pale. Mapokeo ya Watanzania unayaonaje?
Alhamdulillah, mapokeo mazuri. Nashukuru alhamdulillah. Lakini mi furaha yangu kiukweli hata nikielezea sijui kama mtu anaweza akanielewa.
Akakuelewa.
Furaha yangu ni kubwa sana kwa sababu mimi nina tabia ya kuheshimu mtu. Nikisema kuheshimu mtu, kuna watu wengine wanamchukulia Mwijaku kama chizi, lakini wasichokijua Mwijaku ni mtu anayejielewa sana na ni mtu mwenye heshima zake pia sana, na ni mtu mwenye kuwa na mipaka. Lakini anapokuwa kwenye karakta yake basi wanafanya tu shughuli zake. Lakini mimi kwangu nimefurahi kwa sababu pia naamini kuna vitu nitajifunza kupitia yeye. Hii kazi ameianza muda kabla yangu. Mwijaku mwigizaji, Mwijaku pia mtangazaji. Kwa hiyo naamini kabisa yani niko kwenye mikono salama. Mariam pia ni mwenyeji kwenye utangazaji na mashallah anatangaza vizuri, hana elo na ara. Yani mambo yamekuwa chutney. Yamekuwa chutney.
Hebu tutafsirie hilo neno kidogo.
Chutney, si unajua chutney ilivyo? Ukila kachori, chutney kuna ile tui la nazi lile na pilipili, saumu kidogo, kitunguu maji, Na chumvi kidogo, basi nakuwa basi na ndo chutney.
Mashallah. Sawa. Tunataka tufahamu, maana Mwijaku amekuwa kidogo kwenye industry muda mrefu umesema mwenyewe, lakini amekuwa ni kijana ambaye amepambana sana kwenye upande wa utangazaji.
Ndio, ndio.
Leo umefanya naye kazi kwa mara ya kwanza. Nataka uniambie siku ya leo kwenye uendeshaji wa kipindi uliuonaje kwa upande wake?
Nilipenda sana kwa sababu pia ulinipa nafasi na mimi ya kuweza kushare nao kwa pamoja, ikiwa wao ni wenyeji, mimi ni mgeni kwenye hii sekta. Kwa kweli nimependa sana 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 sana, kwa sababu walikuwa wananishirikisha. Yani wananishirikisha, Mariam ananishirikisha, Mwijaku ananishirikisha, na mimi najikuta tena jirani, niko katikati pale pande la jirani, sina baya.
Sawa, idea ya kipindi, watu wamekiona kipindi fulani hivi ambacho kina uwezo wa kumfundisha mtu yeyote yule akaweza kutambua vitu vingi sana. Idea ya Jirani kwanza tunataka tuielewe kutoka kwako.
Wazo la jirani, unajua kuna watu wenzetu wako huko mitaani, majumbani, pengine wana mambo mengi, wana vitu vingi, lakini watavisemea wapi? Au wanaishi na majirani, lakini pengine hajui kama anaishi na jirani yake kwa vibaya, hakukusudia, lakini pengine matendo tu yale anayoishi pengine hayampendezi jirani yake, si kwa ubaya, lakini tu imekutana kwamba yani jirani hapendezwi na kile ambacho anafanya, lakini kupitia sisi kipindi chetu kitakwenda kuweka sawa kila kitu. Jirani ni utapata elimu, utapata burudani. Jirani ni mtu yoyote, mimi jirani, wewe jirani, kaka jirani, jirani, kila mtu ni jirani. Kwa hiyo tukizungumzia jirani, wale wote kuna wajasiriamali, wafanyabiashara wadogo na wakubwa, watu wenye kero zao nyingi, mambo ya hususan maisha ya ndoa, malezi na watoto. Sasa pale ambapo mtu anaweza kaona analea mtoto wake vizuri kwa kumpa kila kitu. Sasa hivi watoto wadogo hawajamaliza hata la saba anapewa simu. Lakini simu ni kishawishi kikubwa sana ambacho kinaweza kumtoa mtoto kwenye njia nzuri.
Kishawishi kikubwa sana.
Ingawa baadhi ya wazazi wengi wanatetea, wanaona ni uzungu, lakini tunaambiwa tuige mazuri. Hata wazungu wakija hapa kwetu sisi wanaiga mazuri yetu, yale mapungufu yetu wanatuachia nayo sisi wenyewe. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuige mazuri, kwa sababu leo hii mtoto anaishi Uingereza, tusichukulie mzungu, mtoto tu wa Kitanzania anaishi Uingereza, yaani utakuta kabisa malezi ya kule, sheria za kule na malezi yetu sisi huku Ni vitu viwili tofauti.
Vitu vile tofauti.
Sijui kama umenielewa.
Nakuelewa.
Huku mtoto kukemewa na mamake ni swala la kawaida, anaonywa. Lakini kule unaweza kupeleka polisi, anabonyeza tu simu, polisi wanakuja wanamchukua mzazi, lakini kumbe unalea mtoto wako.
Sure.
Lakini pia kwao ni utamaduni wao, hatuwezi kuingilia tamaduni za mtu. Lakini sisi tunapotaka kuiga tamaduni za watu wengine, basi tuige tamaduni nzuri. Kwa hiyo kupitia jirani tutaelimishana, tutaeleweshana. Hata mimi pia jirani, mimi mwenyewe ni jirani pia na changamoto zangu, pengine na maisha yangu. Kupitia kipindi hiki pia na mimi naweza nikaelimika kupitia jirani yangu ambaye nitamwalika kwenye kipindi. Kwa hiyo jirani, mpende jirani yako, kwa sababu jirani yako ndiyo nduguyo.
Ndio rafiki.
Lakini vile vile jirani mbaya tusimuone haya. Jirani wanaotuharibia watoto wetu, jirani wanaofanya hawaishi na majirani wenzao vizuri, kuwafitini wale, tusiwafumbie macho, tuwaelimishe, tuwaeleweshe, kwa sababu sisi wote ni ndugu. Kisichofaa leo kitakufaa kesho au baadaye.
Takufaa kesho. Yeah.
Amini usiamini. Kwa hiyo tukipendana, tukiheshimiana, tukiishi kwa vizuri, tukisaidiana, maisha yanakwenda.
Vipo vipindi vingi dadangu vinafanya vizuri sana kama hichi cha Jirani ambacho mmekianza leo.
Yeah.
Competition imekuwa kubwa sana kwenye habari sasa hivi, hususan kwenye kufikisha taarifa kwa jamii. Tumeona leo Jirani imeanza, kuna vipindi vingine vinafanyika Wasafi, vingine vinafanyika Clouds kama leo tena. Nataka nielewe nyinyi mmejipangaje kwenye kuweza kuingia kwenye competition hii kubwa ambayo vipindi vingine vishasimama, dadangu hadi?
Asante sana kwa swali lako zuri. Wanasema kila anayetembea basi kama anajielewa huwa anachonga njia yake. Sisi Crown tunachonga njia yetu. Duniani hakuna jipya. Hata wewe ambaye unafanya sasa hivi hii kazi, kuna watu walifanya hizi kazi, si ndio?
Before. Yeah.
Na unaweza kuwa uko mzuri, unatangaza vizuri, una nini, una content nzuri, lakini kuna kioo chako ambacho ukiona, sijui mtakuwa umenielewa, lakini haimaanishi kuwa utamuiga au utakuwa ndo labda umemkopi au labda unatumia mawazo yake.
Nakiangalia.
Kila mtu na mawazo yake, lakini chini ya jua hakuna jipya. Yatatokea machache sana, lakini pia ukifuatilia kwa undani unaweza kuambiwa pengine kipindi cha ufalme wa nabii nani ilitokea hii, ufalme wa nabii huyu ilikuwa hivi. Kwa hiyo kwa kifupi, mimi kwanza sio msemaji wa Crown. Mimi ni mshereheshaji wa kipindi cha Jirani ambacho kipo Crown. Lakini naamini kabisa waliokuwa na hili wazo wakalikalia kitako, wakalifanyia kazi, na leo hii limetimia, limekuwa bonge la dude kubwa, maana Crown limekuwa kama bonge la dude yani. Kwa hiyo naamini kabisa wao wanajua wanachokwenda kukifanya. Naamini yani Watanzania watuamini, watupe masikio kutusikia kwenye redio na watupe macho yao kutuona kwenye TV. Lakini kwa kusema labda kuna kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani mejipanga, sifikiri kama mimi kama mimi competition hatupo kwenye ila tupo kwenye kazi.
Hampo kwenye ushindano.
Naamini kila mmoja analisukuma ligurudumu kwa nafasi yake.
For sure. For sure.
Kulikuwa na Radio 1, ITV, Star TV, yani kulikuwa na station na zilikuwa hizo hazitupiti, lazima tukae tutazame.
Media hizo.
Kwa hiyo kila kitu kina wakati. Naamini huu ni wakati wa Crown. Kwa hiyo tusikilize Crown FM 92.1. Karibuni sana.
Sawa, mimi swali langu ambalo nilisema leo nikikutana na dadangu lazima nimuulize ukaribu wako na Ally. Tunafahamu kabisa nyinyi ni watu ambao mlikuwa mnaitana dada muda mrefu. Mapenzi yenu yalikuwa makubwa zaidi ambayo sisi tulikuwa tunayaona. Ni kitu gani ambacho Ally alikiona kwa dada yake? Na pia tunataka tufahamu aliweza kuona hichi kipaji ambacho leo hii tunakiona Watanzania kwamba dada pia una uwezo wa kufanya kitu kizuri kama hichi ambacho leo tumekisikia. Na wewe ukaribu wako na Ally ulianzia wapi?
Yaani sio Ali, kuna Abdu, kuna Abu, kuna Alichama, kuna Zabibu, Kuna Chiko, kuna Ozala.
Abdu, Abu,
Kwa kifupi familia yao wote mimi ni kama ndugu zangu. Wakati wanakaa wao Kariakoo, mimi nilikuwa nakaa pia kwa mamangu mdogo Kariakoo, kule kule tuko karibu karibu. Sasa mitaa kama mpishana labda miwili tu au mitatu. Na kuhusu kumzungumzia Ali au rais wetu alichokiona kwangu, nitakuwa namkosea kwa sababu yeye ndo anatakiwa azungumze na alishazungumza. Kwa hiyo ukipata time yako utamtafuta Ali, utamuuliza rais wetu. Mimi namuita kaka, namuita baba kwa sababu mimi ni Riyama Ali. Kwa hiyo namuita baba kwa sababu ni Ali.
Ya jina Ali.
Na namuita kaka kwa sababu hata mwanangu Fatma namuita mama. Sisi yani mimi ndio nimekulia hivyo. Yani saa nyingine kukatakata jina najikuta tu ndio hivyo, inabidi nikate kwa sababu huyu inabidi muda mwingine huwezi kusema kaka, dada.
Kaka.
Lakini hata skuli kipindi nasoma la kwanza nilikuwa naandika mama Fatuma, baba Ali. Sasa wewe shule unaweza kuandika hivyo? Inabidi uandike jina tu, jina lenyewe.
Jina.
Lakini mimi mpaka nilikuwa nalia, lazima niandike baba Ali, mama Fatuma, dada labda hivi Adija, yani hivyo. Kwa hiyo kuhusu rais wangu nizungumzia mimi, nitakuomba umtafute yeye ili aweze kunizungumzia. Siwezi kumzungumzia. Kwa sababu kila mtu anapozungumza anakuwa na la kwake la kumzungumzia mtu.
Okay. Swali langu la mwisho bwana la kumalizia ili unaona wamekufuata pale, unasema kikao kinaendelea.
Ndio.
Ugomvi wako na Tabu umekuaje dadangu? Sababu hichi kitu kidogo tulikuwa tunataka tukiweke sawa. Tunakuona dada yetu ni mtu mstamilivu kabisa, hupendi ugomvi. Shida ni nini?
No comment.
Bongo Trendy TV.